Sasa mtazamaji, nataka nikuambie kwa nini ukitumia mfumo wa keji unapunguza magonjwa zaidi ya 80%. Sababu ya kwanza, magonjwa mengi ya kuku yanatokana na uchafu, ambapo uchafu wenyewe unatoka hasa kwenye kinyesi cha kuku au maji kuku wanaokunywa yasipokuwa maji safi na salama, basi hivyo vitu viwili ndo vinachangia magonjwa kama vile magonjwa ya kuhara damu, magonjwa ya typhoid na magonjwa yote yanayoenda kuvuruga mfumo wa hewa kwa kuku. Sasa basi, ukitumia huu mfumo wa keji, jambo la kwanza utazuia kuku kula kinyesi chao. Jambo la pili utazuia kuku kuweza kuchafua maji. Kwa mfano, kama kuku ana mafua hawezi kuambukiza kuku wengine, kwa sababu akinywa maji, maji hawezi kurudi nyuma. Na maana kama ni kuku mmoja kati ya kuku 200 akiwa na ugonjwa hawezi kuambukiza kuku wengine. Lakini kitu cha tatu, chakula. Mfumo wa chakula, kwa sababu uko nje, kuku hawezi kutoka ndani kuja kunyea chakula. Kwa hiyo kama ana vimelea vya magonjwa hawezi kuambukiza kuku wengine. Lakini kitu kingine cha muhimu kinachozuia magonjwa ya kuku, yale malanda ndani ya banda. Kwa sababu malanda, cha kwanza yanaiba hewa, kwa hiyo yale malanda yananyang'anya hewa kuku. Lakini cha pili, malanda huwa yanakuja na vumbi, yanakuja, inawezekana pia yakaja na vimelea mbalimbali vya magonjwa. Sasa kwenye keji, kwa sababu huweki malanda, hamna vumbi, hamna uwezekano wa vimelea au contamination kutoka nje ya banda. Lakini kingine, mtu akiingia na viatu hata ndani ya banda hawezi kukanyaga kwamba kuku watakula. Lakini kama umefugia chini, mtu akiingia na viatu amekuja na vimelea, anaweza akaviacha ndani ya malanda na ule vile vimelea vikakua vikasambaa katika banda zima. Kwa hiyo ukitumia cage utapunguza kwa 80% magonjwa ya kuku. Ingawaje hakuna kitu kinachokuja na faida bila hasara, keji ni gharama kubwa. Kwa hiyo ukiinvest kwenye keji utapunguza, na taratibu kadri unavyoendelea kufuga basi utaenda unarecover zile gharama ulizotumia kutengeneza cage. Kwanza hapa picha inaonekana vizuri mno.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.